Wote tumeshuhudia watu wa karibu jinsi wanavyopambana kuhakikisha kwamba Twizy anaachiliwa na kuja uraiani, ila mimi nina mambo mawili ambayo nataka kukujuza leo, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwanza, unatakiwa ufahamu kwamba kuna watu wawili ambao ni simple sana kuweza kumsaidia Twizy kuepukana na kesi yake. Mtu wa kwanza sio mwingine ni mama yake na Adela. Mama yake na Adela anafahamu kabisa kwamba mtu ambaye alihusika na mauaji ya mtoto wake Adela sio mwingine ni Mr. Nyuki. Sasa mtu wa pili pia ambaye nafikiri anaweza kumsaidia sio mwingine ni mtoto wake Amanda, kutokana na nguvu ambazo yuko nazo. Sasa hizi nguvu bwana anaweza akazitumia kumwachilia baba yake huru, lakini bado hajafahamu namna ya kuzitumia hizo nguvu. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu nikupitishe sehemu muhimu zaidi ambazo ni vema kuweza kuzifahamu kwa uzuri zaidi. Sasa tukianza na Amanda, ni kwa nini nimesema kwamba Amanda anayo nafasi kubwa ya kumsaidia baba yake kuweza kutoka jela ama kuepukana na kesi ambayo inamkabili? Kwanza tuliweza kuona kabisa kwamba Bi Kwega aliweza kukutanishwa na kitu kizito kutoka kwa Amanda. Hii inaonyesha kabisa kwamba Amanda anaweza akamfanya mtu kuweza kutubu ukweli. Sasa kama Amanda atamfuatilia ama atakumbana na Mr. Nyuki ama mama yake na Adela, itakuwa ni simple sana kuweza kutumia nguvu zake na kumfanya aweze kuconfess kila kitu kinachohusiana na kesi hii hapa. Sasa kwa namna ambavyo Mr. Nyuki anamtreat Adela, no mama yake na Adela, nafikiri kwamba hii inaweza ikawa ni chanzo cha kumfanya mama yake na Adela atafute upenyo wa kwenda kuripoti kituo cha polisi na kumshtaki Mr. Nyuki kuhusiana na uchafu wote aliyoweza kuufanya. Sasa imekuwa ni bahati mbaya kwake kwa sababu tayari Mr. Nyuki ameshatambua ya kwamba mama yake na Adela ana siri zake nyingi, hivyo sio rahisi kuweza kumwachilia aweze kutoka kwenye upeo wa macho yake. Sasa huyo ni mtu wa kwanza ambaye nimekwambia kwamba Adela pamoja no mama yake na Adela pamoja na Amanda wao wanaweza akawa ni chanzo kikubwa sana cha kuweza kumsaidia Mr. Twizy Daddy. Sasa kuna namna ambavyo tuliweza kuona kwamba Aminata alikuwa akishawishiwa na rafiki yake kuhusiana na kuweza kumuua Mai ili iweze kuwa simple yeye kuweza kumpata Mr. Twizy Daddy. Sasa huu ni ushauri ambao amepewa na rafiki yake, na ndio maana siku zote tunaambiwa kwamba tuchague marafiki wa kuishi nao, marafiki wa damu, marafiki ambao wanatusaidia wakati wa shida na raha, sio marafiki ambao wanakuwa wema tu siku ambazo tunakuwa na mambo mazuri, yani hatuna shida yoyote. So nafikiri kwamba Aminata akichukua ushauri wa rafiki yake utakwenda kumpeleka gerezani muda si mrefu, kwa sababu kitu ambacho atakwenda kukutana nacho sio kidogo, kwa sababu tunatambua kwamba mama yake na Amanda ama mke wake na Twizy, nikimaanisha kwamba Mai sio rahisi kuweza kuuawa ama kukumbwa na tatizo, kwa sababu Amanda yuko around, lazima ataweza kumsaidia. So nafikiri kwamba Aminata hatakiwi kuchukua ushauri wa rafiki yake wa kutaka kumuua Mai.